Ajali nyingi zinapoendelea kutokea barabarani, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuwa wataanzisha msako wa madereva na magari ambayo hayafai barabarani ili kukomesha ajali. Kufikia sasa zaidi ya Wakenya 20 wamefariki kutokana na ajali ambazo zimetendeka katika maeneo tofauti nchini.
Time has come for us as a country to crack down on all the errant drivers, to crack down on all unroadworthy motor vehicles, and also to enforce the traffic laws of our country to the letter to avoid these needless deaths.
Waziri pia amebaini amezungumza na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ili kuwashirikisha wakuu wa halmashauri ya NTSA na idara ya polisi kwenye sekta ya trafiki ili kupanga mikakati ya kukabiliana na ongezeko la ajali barabarani.
Mwaka uliopita tulipoteza watu 3,900, 3,900. Mwaka uliotangulia 2022 tulipoteza watu 4,600. Kila mwaka takriban watu 4,000 wanakufa kwa sababu ya ajali za barabarani.
Maafisa wa polisi wa trafiki wametakiwa kusaza kuchukua hongo, kwani wengi wanawaacha huru madereva walio na magari yasiyofaa kuwa barabarani na mwishowe wanatekeleza ajali.
Country. Askari wetu tujaribu tuwe na uzalendo vile vile, wale maafisa wetu wa polisi. Usikae pale tu barabarani kuokota shilingi 50, shilingi sijui 100 kutoka kwa watoto wetu ambao hata hawana pesa. Kaa pale kulinda usalama wa taifa, na kama kijana amevunja sheria aandikiwe makosa, lakini ati lazima atoe shilingi 200 alafu makosa inapotea, wewe pia unachangia katika ile shida.